Kumetokea mtindo au kumezuka mtindo kwa baadhi ya madereva na wakuu wa ofisi na taasisi zingine kufunga tunaita siren, kufunga ving'ora pamoja na vimulimuli kwenye magari yao. Sheria ya usalama barabarani inatambua baadhi ya magari ambayo yatakiwa yawe na ving'ora na vimulimuli. Magari yote ambayo yamefungwa ving'ora na vimulimuli na hayahusiki katika mwendo wa dharura, yani hayana dharura yoyote, kuanzia leo tutakamata, tutang'oa ving'ora hivyo na vimulimuli na tutawashtaki kwa kuweka vitu ambavyo haviruhusiwi. Lakini hali kadhalika wale madereva ambao leseni zao zitakuwa hazikidhi viwango, ina maana zime expire au hana kabisa leseni, au na wenyewe watazuiliwa na kushtakiwa kwa kuendesha magari bila leseni. Wito wangu kwa madereva wote pamoja na wananchi ni kuwapa ushirikiano jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wiki hii inafanikiwa, na zoezi litafanyika wilaya zote za mkoa wa Mwanza, wilaya zote 7.
Ni ushahidi, kila mkipita barabarani mnawakuta askari wako bize sana kushughulikia magari, kushughulikia wanaovuja na wanaovunja sheria. Lakini sio tu, nijibu kidogo tu, ingawa ni la ratio, zile sehemu za zebra kwenye baraza letu tumeishazungumzia kwamba tutaweka taa sasa zile za kuvuka kwa mguu kila kwenye zebra.
Swala kubwa ambalo naliona kabisa litaweza kusaidia hasa kuhusu changamoto za barabarani. Madereva wamekuwa wasikivu baada ya kupata hiyo elimu na wameitikia, na mimi ninaomba kwa ushirikiano huu, hili zoezi at least kwa wiki liwe linafanyika mara moja kila asubuhi, au kama kutakuwa na uwezekano basi liwe ni somo endelevu, ili hawa madereva wetu wakumbushwe mara kwa mara kwa ajili ya kufuata sheria za usalama barabarani, kuweza kuepusha ajali ambazo zisizo za lazima.
Wiki ya nenda kwa usalama barabarani, mimi naona ni nzuri kwa sababu madereva wengi hawajali mambo ya usalama, lakini inapotokea hii wiki madereva wengi tunakumbushwa, na tunapokumbushwa kila mmoja anajua kabisa wajibu wake ni nini. Kuna kuendesha kwa muda mrefu mtu akajisahau, lakini tunapokumbushwa kama hivi, kila dereva anakuwa makini na kazi yake.